Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Abiria 66 wanadhaniwa kupoteza maisha baada ya ndege ya shirika la ndege la Misri kuhofiwa kuanguka katika bahari ya Mediterania. Mamilioni ya dola yanahitajika kusaidia mamilioni ya watu walioathirika na mvua za El Nino kusini mwa jangwa la Sahara. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya asema wataendeleza harakati zao hadi tume ya uchaguzi itakapobadili maafisa wake kabla ya uchaguzi ujao.
Kama amekuwa burukenge, na hata kenge kuna dawa yake, na tunatumia hiyo dawa ya burukenge kuhakikisha kwamba.
Katika michezo usiku huu, baada ya kichapo kutoka kwa Sevilla jana usiku, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp asema watarejea kwa kasi ya nyati aliyejeruhiwa msimu ujao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri wa usafiri wa anga nchini Misri, Sherif Fathy, amesema ndege ya shirika la ndege iliyopotea katika bahari ya Mediterania huenda iliangushwa kwa kitendo cha kigaidi kuliko hitilafu za kiufundi. Ilikuwa ikitokea jiji la Paris, Ufaransa, kuelekea mjini Cairo ikiwa na abiria 66 wakiwemo pia wafanyakazi. Kuna taarifa za kupatikana kwa mabaki katika bahari kusini mwa kisiwa cha Crete. Ndege hiyo aina ya Airbus A320 ilipotea mashariki mwa bahari ya Mediterania mara tu baada ya kuingia katika anga ya Misri. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Familia za abiria wakiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Cairo baada ya kusikia ndege iliyopandwa wapendwa wao imetoweka. Wanataka kujua nini hasa kilichotokea. Ndege namba 804 ilitoka Paris jana usiku ikielekea Cairo. Walifanya mawasiliano ya kawaida na wadhibiti wa safari za anga nchini Ugiriki. Inadaiwa kwamba hapo tena ndege hiyo ilipinda kushoto na kulia na kuanza kuanguka, napo tena ikapotea katika rada.
According to my experience up to now, is that we had a sudden event, very sudden, and whatever happened was rapid.
Kutokana na uzoefu wangu hadi sasa, tukio hili lilikuwa la ghafla sana na kile kilitokea haraka, hivyo haijaweza kuwapa nafasi wafanyakazi wa ndege kufuata kanuni za ndege.
So it didn't give the time the crew of the plane.
Juhudi kubwa sana za kuitafuta ndege hiyo zinafanyika baharini. Unaweza kuona boti zikienda kusaidia. Maafisa wanasema kumepatikana vitu viwili ambavyo vinaaminiwa vimetoka katika ndege hiyo kwenye umbali wa kilomita 230 kusini mashariki mwa kisiwa cha Crete. Hadi sasa hakuna taarifa zozote kuhusu nini hasa kimesababisha ndege hiyo kuanguka. Lakini waziri wa safari za anga wa Misri anasema ilikuwa ni shambulizi la kigaidi kuliko kuwa ni kosa la kiufundi.
The situation may point.
Kilichosababisha hapa huenda, na natumia neno huenda kwa sababu sitaki kubahatisha na sitaki kufikiria kama wengine, lakini ukichunguza vizuri, huenda ikawa ni kitu kingine kabisa, au huenda ikawa shambulio la kigaidi. Uwezekano la kuwa jambo lingine kabisa ni finyu sana.
Rais wa Ufaransa Francois Hollande amesema inawezekana kwa kitu chochote.
Tout savoir, de tout connaître.
Tuna wajibu kujua kila kitu kilichotokea na kusababisha haya. Kila kitu kizingatiwe kwa makini.
Lakini kwa familia za jamaa za abiria waliokuwemo ndani ya ndege hiyo iliyotoweka, wanasubiri kujua lolote lile. Huenda ikachukua wiki au miezi kadhaa kujua nini hasa kilichosababisha ndege hiyo kuanguka. Suluma Kasim, BBC.
Namna kuzungumzia suala hili tuungane na Kapteni Silva Bilegea. Yeye ni rubani, hali kadhalika pia ni mhandisi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Asante sana Bwana Bilegea kuweza kapteni kuzungumza nasi. Katika teknolojia tulionayo hivi sasa na tuliona chukua karibu saa 3 kufahamu ndege imepotea. Ndege inapoteaje na ukubwa wake na teknolojia ambayo tunayo hivi sasa?
Asante Salim. Ndege isipokuwa unaingia sintofahamu ambayo wakati mwingine matokeo yake inakuwa ni ajali, lakini kupotea ni lugha ambayo imewekwa ni kwenye rada, lakini hakuna sehemu nyingine inapotea. Na mara nyingine matokeo yake huwa sio mazuri, kwa sababu maana yake ni kwamba kile chombo mawili kimekosa umeme, kwa maana ya kwamba ndege ina matatizo au imeanguka chini, kwa hiyo kila kitu kimesambaratika. Lakini kuja kurudi tena, kwa uzoefu wangu sio hivi karibuni, sijawahi kusikia imerudi tena.
Na kwenye unapokuwa kwenye kile chumba cha rubani kwenye cockpit, kama ulivyosema hapo, labda umeme umepotea, lakini kwa ndege hizi za kisasa zinakuwa na betri ambayo inabaki inatoa nishati ya kuweza kusaidia kutuma ujumbe ama rubani akazungumza na watu waliokuwa ardhini, sio?
Yeah, ninaposema umeme kupotea, maana yake ni kwamba ndege ile haiko tena katika kawaida yake, kwa maana ya kwamba kuna aidha kitu kimesababisha au imecrash, basi tuseme imeanguka, ndio ndege kupotea kwenye rada, kwa sababu kwenye rada pale ni kama television ya nyumbani. Ma controllers huwa wanaiangalia, wanaiona kwenye TV kama ile television ya nyumbani tunavyoona. Sasa ikipotea electronically ni kwamba yale mawasiliano ya ndege yenyewe na controller au waongozaji huku chini ardhini yamepotea. Kuna sababu, aidha ardhini umeme hakuna au kwenye ndege hakuna, kwa hiyo ndio inapopotea. Lakini kama imepotea yenyewe, mara nyingi inakuwa imeshapata matatizo makubwa.
Kama rubani, ndege unapoona labda pengine imepata tatizo, ni wakati gani ambapo unashika unatoa mawasiliano yale ya kuomba msaada, ile Mayday?
Kwanza kuna aina mbili. Kuna tatizo la ghafla ambalo inaweza ikawa ni labda tuseme kwa sababu unakwenda juu sana kama kilomita 10, inaweza ndege ikapata tundu alafu kukawa na mlipuko kwamba hewa inatoka. Hapo kuna utaratibu wa kuweza kuteremka kwa haraka. Lakini kama ni ndege yenyewe, unaweza ukashuka chini taratibu kwenda kwenye kiwanja ambacho kinaweza kutoa msaada, na pale ndio unatoa zile mayday kusudi kule wajitayarishe kupokea ndege hiyo ambayo iko kwenye distress. Na huwa kuna taratibu za kuipokea na ndege zingine ziipishe ili kuweza kusave maisha ya abiria na watu wengine na mali yenyewe.
Naam, asante sana.
Kwa hiyo ziko taratibu za kuongea na pale chini. Asante.
Na nashukuru sana Captain Bilegea. Nadhani tutaendelea kuitizama taarifa hii na kama kutakuwa tunahitaji chochote basi bila shaka tutarejea tena kwako kwa ajili ya kupata uzoefu wako. Naam, Captain Bilegea huyo akizungumza nasi kutoka Dar es Salaam. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja kwa kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uingereza imetoa ripoti yake kuu inayoonya kuwa superbugs au vijidudu vinavyosababisha magonjwa huenda vikaua mtu mmoja kila baada ya sekunde 3 ifikapo mwaka 2050. Vidudu hivi vitasababisha vifo zaidi kuliko hata saratani. Ripoti hiyo imetoa wito kwa jamii ya kimataifa kuwajibika katika kuwekeza mamilioni ya dola ili kutengeneza aina mpya ya dawa za antibiotiki. Uganda imeweka sheria kali mpya ya kupambana na uvutaji sigara. Kuanzia leo, mtu yeyote atakayevuta sigara akiwa katika baa, mgahawani au hotelini atatozwa faini ya dola 60 au kifungo cha miezi 2 gerezani. Wavutaji lazima wawe mbali na watu kama kilomita 50. Utafiti mpya unaonyesha kuwa raia wa nchi nyingi wako tayari kupokea wakimbizi kuliko serikali zao. Utafiti huo uliofanywa na shirika la kimataifa la kutoa msaada la Amnesty limewahoji watu 27,000 katika mataifa 27 duniani. Nchi za China, Ujerumani na Uingereza ndio mataifa yanayowakaribisha zaidi wakimbizi, na Warusi ndio watu wasiopendelea kuwakaribisha wanaotafuta hifadhi. Shirika la misaada la kimataifa la Msalaba Mwekundu limetoa wito kwa kuchangiwa dola milioni 110 za Kimarekani kusaidia nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zilizoathiriwa na ukame. Inakadiriwa watu milioni 31 na nusu katika eneo hilo wanahangaika kupata chakula kufuatia ukame mkali na ukosefu wa maji uliosababishwa na El Nino. Wito huo umekuja kabla ya mkutano wa Umoja wa Mataifa unaolenga kuchukua hatua madhubuti kukabiliana na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Peter Musembi anasimulia zaidi.
Mvua inapokosekana, hivi ndivyo hali inavyokuwa, na inakuwa mbaya zaidi kutokana na athari za mfumo wa El Nino uliotangulia. Matokeo ni ukame. Sawa na watu wengine katika mataifa jirani, raia wa Zimbabwe wanakabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miongo mitatu. Katika jitihada za kuepusha maradhi yanayotokana na utapiamlo, mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu anaomba msaada wa mamilioni ya fedha baada ya kushuhudia mwenyewe.
We saw many fields that got idle, and of course we can think about the consequences it may have on the livelihood and the livestock of people.
Tuliona mashamba mengi ambayo hayana chochote. Tunajua athari zake kwa maisha ya watu na mifugo yao.
We saw also what were once rivers, but now they're just a band of sand, and then people have to dig into the riverbed to collect some gallons of water.
Pia tuliona namna mito ilivyokauka, ukabakia mchanga tu, na watu wanachimba chini ya ule mchanga ili kupata maji. Hii inadhihirisha hali ilivyo mbaya.
It shows then how dire the situation is.
Zimbabwe ni miongoni mwa mataifa 7 katika kanda ya kusini mwa Afrika yanayohitaji msaada wa dharura. Kwa sasa ni familia chache mno zinazomudu mlo mmoja kila siku, huku walioathirika wakizidi kuongezeka. Lakini pamoja na hayo, kunayo matumaini. Teknolojia ya kisasa iliyotolewa na shirika la chakula duniani inalenga kukomesha tatizo la njaa. Sasa itawezekana kuona mapema hali ya anga inayokuja. Ina maana wakulima wataweza kuzalisha mazao kama haya kwa mbinu mpya na kwa mpango kabambe.
Eni maonero andoita purogiramu yakanaka, inodhonzinga zhara zvakanyanyisa zvekuti kana ndakatarisa zvekutoti ndakaita nemombe ukati ndoona kuti.
Mkulima huyu anasema, nikitumia ukulima wa aina hii, mavuno yangu yataimarika hata kama shamba langu ni dogo na ninalima kwa mikono. Mbinu mpya za kusaidia kuchukuliwa hatua za mapema ili kuepuka janga la ukame ni mada itakayojadiliwa kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wiki ijayo nchini Uturuki. Na huku mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kuathiri udongo mashambani, mbinu hizi zinahitajika kuliko wakati mwingine wowote.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri wa usafiri wa anga wa Misri Sherif Fathy amesema ndege ya Misri iliyopotea katika bahari ya Mediterranean inawezekana iliangushwa kwa kitendo cha kigaidi zaidi kuliko hitilafu za kiufundi. Shirika la misaada la kimataifa la Msalaba Mwekundu limeomba kuchangiwa dola milioni 110 za Kimarekani kusaidia nchi za kusini mwa Afrika zilizoathiriwa na ukame. Kiongozi wa upinzani wa Kenya Raila Odinga ameiambia BBC kwamba hakutakuwa na uchaguzi mwakani kama maafisa wa tume ya uchaguzi hawatobadilishwa. Waziri mkuu huyo wa zamani amekuwa akiongoza maandamano kila Jumatatu katika jiji la Nairobi kutaka maafisa wa tume hiyo kujiuzulu. Baadhi ya maandamano anayoongoza yamekuwa na vurugu na uporaji wa mali. Mwandishi wetu Ann Soi amezungumza na Bwana Odinga mwanzo akitaka kujua kama hamna njia mbadala.
Tumesema hizo njia za kikatiba tumefuata. Nilikueleza kwamba tayari tumeshaenda bungeni na hao wenyewe ndio wakachukua haki yao ya wingi wakatumia vibaya kutupilia hiyo mbali. Pili, tukasanya masahihi 1,600,000. Hiyo vile vile ni kufuata katiba. Hiyo vile vile wakatupilia mbali. Sasa tumerudi kwa hatua ya tatu vile vile ambaye iko katika katiba ya kutumia fungu ya kwanza ya katiba letu ambayo inaweka nguvu kwa mikononi mwa wananchi. Hiyo ni sababu wananchi wana haki ya kufanya maandamano ya kuhakikisha kwamba kuna marekebisho hapo.
Bila shaka. Na hivyo mtaendelea hadi lini ikizingatiwa kwamba makamishna wanasema hawabanduki?
Tumesema wapende wasipende. Maana yake tumesema hao wenyewe sio Kenya. Kama wamekuwa burukenge, hata kenge kuna dawa yake. Na tunatumia hiyo dawa ya burukenge kuhakikisha kwamba wamesikia maneno. Ndio tunatumia, na fimbo ni ile ya wananchi.
Lakini unaposema fimbo ni ya wananchi, wapende wasipende, alafu kisha tunaona katika maandamano yako kuna ghasia. Kwa hivyo watu wanahofu kwamba huenda hali ikazorota zaidi.
Sisi hatutaki ghasia. Vile tunavyojua maandamano imehalalishwa katika katiba,
Lakini sio yenye ghasia.
Lakini maandamano ya amani. Ndio sababu tumesema tutafanya maandamano ya amani kila wiki. Tumeambia wafuasi wetu,
Lakini hayajakuwa ya amani. Tumeona kwamba watu wanaporwa barabarani,
wafuasi wetu wabebe vitambaa nyeupe na vile vile zile matawi ya miti kama ishara ya amani.
Lakini tumeona pia wakibeba mawe.
Wale ambao wamekuwa na beba mawe sio watu wetu. Wale ni wapinzani wetu ambao wameletwa pale na upande wa Jubilee. Vile unavyoona juzi, walikuwa hata sisi walikuwa wanaturushia sisi mawe. Kama wangekuwa watu wetu hawangeturushia sisi mawe.
Lakini wawezaje kutofautisha baina ya wafuasi wako na wale wengine ambao wamechanganyika nao wanaobeba mawe ambao unasema sasa sio wako?
Wafuasi wetu unaona wamebeba vitambaa nyeupe na green. Wale wanaobeba mawe wanaturushia sisi mawe, wanarushia wafuasi wetu mawe. Kwa hivyo wanajulikana, hawa ni adui wetu, hawa sio watu wetu. Tena hawa ndio watu ambao wanashiriki kwenye uporaji wa mali ya wafanyabiashara katika mji.
Kwa hivyo hawa si wafuasi wako?
Hawa si wafuasi wetu.
Una uhakika?
Hawa ni wahalifu, majambazi ambayo wameajiriwa na wapinzani wetu. Na wao vile vile sio siri, walitangaza hadharani ati wataleta watu yao vile vile kufanya maandamano au kuzuia sisi. Na vile walivyosema wamefanya juzi na tumeona. Kwa hivyo tunataka ulimwengu yote ijue ati wanarusha mawe sio wafuasi wa CORD.
Raila Odinga huyo kiongozi wa upinzani nchini Kenya. Na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye yupo katika ziara ya kiserikali kaskazini mwa nchi hiyo amejibu malalamiko hayo ya upinzani akisema kuwa yeye kama rais hana mamlaka yoyote ya kufanya mabadiliko ya moja kwa moja katika tume hiyo ya uchaguzi.
So hata ukiandamana mpaka kesho, hata ukiandamana mwaka mzima, mimi sina uwezo wa kubadilisha ile ambayo iko. Mimi sina uwezo wa kuondoa Isaac Kisare. Mimi sina uwezo wa kuondoa IEBC. Hata nikijaribu kufanya hivyo, raia wa kawaida ataenda kotini tu, kotini itasema rais amevunja sheria, hiyo amri alitoa ni ya bure.
Uhuru Kenyatta huyo rais wa Kenya. Zaidi ya nusu ya wasichana chini ya miaka 12 nchini Indonesia wamefanyiwa aina mojawapo ya ukeketaji, idadi ya juu zaidi kuliko ilivyokadiriwa awali. Baadhi ya raia wa Indonesia wanachukulia ukeketaji kama tambiko ambalo ni sharti lisherekewe. Lakini katika ziara iliyofanywa na ujumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini humo kuhusu haki za watoto, imeuita ukeketaji huo kuwa ni kitendo cha ukatili na hakina budi kukomeshwa mara moja. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Septia ana miaka 8 tu. Leo amefanywa aonekane mkubwa kidogo. Leo ni sherehe yake ya kukeketwa.
Si muhimu tu bali ni lazima, ni utamaduni wetu. Wasichana ambao hawajakeketwa hawajatulia na wanataka kuwa wanaume zaidi ya mmoja. Kama kikeketwa wanakuwa wazuri na watulivu. Kiungo cha siri kinakatwa na wazazi wanakihifadhi kiungo hicho kilichokatwa. Hatutumii mamradi tu kisu, bali kisu maalum.
Nong Dlamala anaikumbuka siku alipokeketwa akiwa na miaka 9. Familia yake ni kabila la Wajavani na sherehe zake hazikuhusisha kukatwa kiungo chake cha siri.
Nggak ada rasa apa-apa ya, cuma
Sikuhisi chochote. Nilipewa pesa kwa sababu nilikuwa msichana mzuri. Kukeketwa kwangu ilikuwa ni ishara tu, lakini haikuwa kwa ajili yangu. Niliambiwa ni kwa ajili ya wanaume, kuwafurahisha wanaume.
Simbol itu pun tujuannya adalah.
Lakini alijua kuwa hataki mabinti zake kupitia aina yoyote ya ukeketaji. Hata hivyo, muda mfupi tu baada ya mtoto wake wa kike kuzaliwa, mkunga akamkeketa bila ridhaa yake.
Saya marah kan, loh.
Nilikasirika sana na nikasema sikutaka akeketwe. Akaniambia hatukumuumiza, tumemchuna tu kidogo sehemu yake ya siri kwa sindano.
Utafiti mpya wa Umoja wa Mataifa unaonyesha kwa mara ya kwanza jinsi vitendo vya ukeketaji vilivyosambaa nchini Indonesia.
We have very worried, here in Indonesia to learn that very often the practice is, in fact, takes place below
Tuna wasiwasi mkubwa na vitendo hivi kufanyiwa watoto chini ya miezi 6 Indonesia.
Tanggal 2 Maret 2010.
Serikali ya Indonesia hivi karibuni iliahidi kuwajibika zaidi kwa Umoja wa Mataifa kwa kuanzisha sheria itakayokomesha vitendo hivi.
Hatuna sheria hiyo bado. Katika jamii yangu hatufanyi ukeketaji. Hii ni kutoka jamii nyingine, lakini hatuna budi kuchukua hatua moja baada ya nyingine.
Tukirudi kwenye sherehe ya Septia, wageni ndio wanafika kumpongeza, lakini anakimbia na kwenda kucheza na marafiki zake. Zawadi Machibya, BBC.
Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena katika habari za michezo, kuna mimi Salim Kikeke, na moja kwa moja tuanze na Leicester City. Nitakuonyesha picha za leo leo. Hizi ni Bangkok ambapo mabingwa wa ligi kuu ya England Leicester wanaendelea na kusherehekea ushindi wao pamoja na wananchi wa Thailand. Leicester inamilikiwa, kumbuka, na mfanyabiashara raia wa Thailand ambaye amesema matumaini yake ni kuwa klabu hii itakuwa chaguo la pili kwa klabu inayopendwa zaidi nchini humo. Mashabiki wengi wa Thailand hushabikia vilabu vikubwa duniani kama vile Man United na Real Madrid. Utakumbuka kuwa Leicester wameshinda ubingwa huu kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo. Sevilla jana wamefuta ndoto za kucheza Ulaya msimu ujao kwa Liverpool baada ya kuizaba kwa mabao 3-1 kwenye fainali ya ligi ya Europa. Klabu hiyo ya Spain inakuwa ya kwanza kushinda kombe la Ulaya mara tatu mfululizo tangu Bayern Munich washinde kombe la Ulaya mwaka 74, 75 na 76. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema hili ni pigo lakini ni funzo.
Tomorrow or in a week or whatever, then we will see it a little bit more clear, and then
Kesho au hata baada ya wiki moja ndio itaingia akilini na tutatumia uzoefu huu.
we will use this experience. That's what we have to do.
Hatuna budi kufanya hivyo.
We are now it's clear we are not in international tournament next year.
Ni wazi hatutashiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Hakuna soka Jumatano au Alhamisi, na hii ina maana tuna muda zaidi wa kufanya mazoezi.
That means no football, or not a lot football on Wednesday, not a lot football on Thursday.
Tutatumia nafasi hiyo na tutarudi kwa nguvu zaidi, bila shaka yoyote.
Means we have time to train. We will use it. We will use it, and we will come back stronger. That's for sure.
Klabu hiyo. Afisa mmoja wa klabu ya Al Merreikh Hatib Mohamed Ahmed anachunguzwa na shirikisho la kandanda Afrika CAF baada ya kuonekana akimpiga usoni mwamuzi Eric Otogo Castane. Mwamuzi huyo alikutwa na tukio hilo jana katika dakika ya 84 ya mchezo kati ya Al Merreikh ya Sudan na Kawkab Marrakesh ya Morocco. Kawkab ilishinda 2-0 na kusonga mbele kwa magoli ya ugenini katika michuano ya kombe la shirikisho. Mkongwe wa mbio ndefu duniani Kenenisa Bekele kutoka Ethiopia amezungumzia swala linalotikisa riadha na matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Bekele ambaye ni mwanariadha wa kwanza kushinda mbio za mita 5,000 na 10,000 katika michuano ya dunia mwaka 2009 anaamini wanariadha wataendelea tu kudanganya. Amesema hayo akizungumza na BBC na kusema kwamba hadhani kuzifungia Kenya na Urusi kushiriki Olimpiki ya Brazil itakuwa ni haki. Mwisho wa habari za michezo. Basi na nisome ujumbe wako haraka haraka kuhusiana na Jurgen Klopp jana kutolewa. Yasir Yusuf anasema jana klabu yangu ilicheza vizuri ila mapungufu yalikuwa katikati ya uwanja. Katoto Eva anasema mechi ya jana lawama zangu kwa refa katunyima penalti 3. Na Abdul Razak Tolboy anasema sijashangazwa na matokeo haya jana, maana Liverpool wamekuwa na matokeo yasiyoridhisha. Tuendeleze mjadala katika Facebook kwa haraka haraka tu. Niseme kwamba tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo, na usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.